Ya mwanadamu, bali watu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa hiyo hii sio kwamba mtu tu aliandika tu kwa elimu yake, no. Roho Mtakatifu aliwaongoza, na ndio maana hii huwezi kuedit, huwezi kuhariri kwamba ilikosewa kidogo hapa, ngoja ni edit kidogo, nirekebishe. Hakuna, vinginevyo utapotosha watu. Haleluya! Sasa muda mwingine unakuja na tafsiri za kwako hapa, Biblia inamaanisha hivi, imemaanisha hivi. No, Roho Mtakatifu ndivyo alivyosema. Haleluya! Na ndio maana Paulo alikemea muda fulani, anasema ikiwa hata kama malaika akitoka mbinguni akahubiri injili nyingine mbali na hii tuliyowaambia, alaaniwe. Naomba nirudie tena, Paulo anasema, narudia tena, mtu yeyote akihubiri injili nyingine nje na hii alaaniwe. Haleluya! Na ndio injili tumekuwa nazo sasa hizi, tumekimbia mafundisho, tumeiacha imani, tunafanya kwa sababu kila mtu anafanya. Mimi nikwambie, utanichapa viboko kama jambo alipo kwenye neno, sitafanya. Sitafanya. Neno linasema nini? Sitofanya hata kama angekuja mtume au nani, nitasimama kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuongoza namna hiyo, lakini nizungumzie hoja ya mwisho, neno la Mungu linatuonya. Bwana Yesu asifiwe. Pale amesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Kukuonya manake ni kurekebisha, kukusahihisha kwamba ulikuwa unaenda huku, njia ni hii, kwamba mbele kuna hatari, unapewa warning, ni onyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukidumu katika dhambi utakufa mapema. Sio tu kufa mapema, utachomwa kwenye jehanamu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu kuna kuonyana, na ndio maana tunakusanyika hata mahali hapo. Hivi unaweza ukaenda na kuna baa gani hapo katikati? Siku hizi ina wateja wengi sana, Mbeya pazuri. Hata huko kwetu Shewa nilipita maeneo wakati naenda uwanjani, kuna mahali wameandika napo Shewa pazuri. Kwa hiyo inawezekana hata mtaani kwenu wanaweza kukuandikia. Hivi unaweza ukaenda Mbeya pazuri wakakuonya juu ya dhambi. Wakasema uzinzi, unajua uzinzi ni dhambi, utakufa. Wakati tusichana wenyewe tuko tayari kwa lolote, wakati wowote, kwa gharama yoyote. Kwa hiyo kumbe mahali ambapo tunaweza kuonyana ni hapa. Ndio maana tumeambiwa tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Ikiwa wao wanakutana kule, sisi tutakutana hapa. Na hatukutani kwa namna ya desturi, tunautafuta uso wa Mungu. Ninapokosea nitaonywa. Na hapa kwenye kuonya, haijalishi umri wako, haijalishi cheo chako, haijalishi elimu yako, haijalishi umaarufu wako, haijalishi uzuri wako, haijalishi chochote ulicho nacho, rangi yako, kabila yako, neno la Mungu mahali pa kuonya litakuonya. Wache dhambi. Hata katibu mwenyewe anatakiwa aonywe. Haleluya. Mimi kama katibu ni mwanadamu, natakiwa nionywe, nimekosea, nionywe. Wewe mwenyewe unatakiwa uonywe. Mwingine akionywa naacha kanisa. Sasa uzuri wake mtumishi mmoja, nazungumza mifano ambaye ni mtumishi naamini hawezi kuchukia, naamini wengi pia mchukie. Mtumishi wa Mungu Jose mara nyingi amekuwa akisema kwamba kama unafikiri kanisa hili litakufa ukiondoka, jaribu kuondoka. Haleluya. Jaribu, hata ungekuwa na kipawa kiasi gani, Mungu atainua mawe. Hey, Mungu atainua mawe. Unataka kuondoka, uende kwa nani? Yesu alipouliza kina Petro anasema tuende kwa nani Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima na shuhuda zote zinatolewa hapa. Unaondoka uende kwa nani? Mahali hapa ni pazuri mwe. Ni pazuri. Ukionywa tu naacha kwayo. Yaani kuna mtu hataki agusu, kisa ni fulani. Hivi wewe ni nani? Ni Mungu. Tutaonyana hapa. Haleluya. Kikubwa tu tuonyane kwa upendo. Biblia pia ndivyo inavyotuambia, mtu akikosea unamwendea kuliko kumsengenya. Yaani kuna mtu unamsengenya kwanza, mtu unamkalia kikao, baadaye Ndio unaanza kusema hii, lakini hii, lakini unatakiwa hivi. Au asipokuwepo ndio unasema vibaya, akiwepo tu unajifanya ni rafiki yako. Wapendwa katika Bwana, hii sio sawa. Haleluya. Hili nalo ni onyo. Haleluya. Mwendee, akikataa ita watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Yesu anavyotuambia. Akikataa hata watu mkiwa wawili, mpeleke kwa kanisa. Haleluya. Akilikataa na kanisa, manake yeye anajifanya ni mbabe kanisani. Na hapa hatuna papa, hatuna mbabe, sote tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo wewe kama una jeuri, hiyo jeuri yako si utaipeleka wapi? Biblia inatuambiaje? Yesu anasema huyo muache, mtupe huko kwa mataifa. Lakini sio kudhalilishana kwenye swala la kuonyana pia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ina faida ya kutuonya, japo wengi tumekimbia maonyo. Haleluya. Tumekimbia maonyo, hatutaki tuguswe. Mungu wa mbinguni atusaidie. Lakini mwisho, neno la Mungu hutuadibisha katika haki, linatukamilisha. Haleluya, linatukamilisha. Na mimi hapa nakamilisha, namaliza, sina kitu kingine cha kusema juu ya hizi faida. Neno la Mungu linatukamilisha. Mtu wa Mungu awe amekamilika, apate kutenda kila tendo lililo jema.